Mwingiliano huru wa watu sambamba na bidhaa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki limekuwa swala muhimu kwa miongo kadhaa sasa, lakini leo hii jukumu kubwa la kuimarisha biashara limebaki mashakani. Katika mpaka wa Kyanika unaozitenganisha nchi za Uganda na Rwanda, wafanyabiashara wanakabiliana na hasara. Hii ni kutokana na mgogoro wa kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili na kusababisha baadhi ya biashara zilizokuwa zikifanywa kusimamishwa.
Bwana isema hakuna kuingia huko tu.
Geoffrey ni mfanyabiashara anayesafirisha mizigo kwenda nchi jirani kama Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mgogoro uliopo umetishia kuharibu kabisa biashara yake.
Tumefanyaga biashara huko Rwanda, tumepata chakula na school fees ya watoto. Sasa hivi kila kitu yote pana kuendelea.
Soko la Afrika Mashariki linalozijumuisha nchi za Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi lina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 155.2. Inahusisha kusafirishwa nje kwa bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi wanachama. Mwaka 2017, Uganda iliuza bidhaa za dola milioni 180 kwenda Rwanda, hii ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia. Kwa upande mwingine, Rwanda ilisafirisha bidhaa za dola milioni 10 kwenda Uganda. Biashara kati ya nchi mbili kwenye ukanda huu haijaathiriwa na Uganda na Rwanda peke yake. Tanzania na Kenya pia zimekuwa na malalamiko ya chini kwa chini kwa wafanyabiashara, kukiwemo na kodi ya hati za kusafiria sambamba na kodi ya bidhaa zinazoingizwa ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi husika, jambo ambalo limekuwa likizua sintofahamu siku baada ya siku. Tulizungumza na Lilian Kimei, mhasibu wa kampuni ya Somani Agro Exports inayojihusisha na kuuza nje ikiwemo Afrika Mashariki bidhaa mbalimbali za chakula ikiwa ni zaidi ya tani 60,000 kila mwaka. Hali ya biashara ndani ya Afrika Mashariki iko vipi?
Changamoto ni nyingi ambazo za usafirishaji wa mazao kutoka hapa kwenda nchi zingine. Kwa hiyo hicho nadhani ni kitu ambacho kinatukwamisha kupata oda nyingi kutoka nje kutokana na gharama za usafirishaji kuwa kubwa.
Hizi gharama zinakuwa ni ndani ya hapa Tanzania ama ni kwenye hizi nchi za Afrika Mashariki?
Tunaweza kusema ni nchi za Afrika Mashariki karibia zote, kwa sababu kila nchi ina prosesi zake. Tukizungumzia hapa Tanzania tuna prosesi zetu. Kwa hiyo mpaka tufikie final destination ya mzigo kwenda sehemu ambayo inatakiwa inakuwa ni ngumu zaidi. Kwanza hatuna sheria ambayo ni considerable ambayo inatuletea sheria moja. Let's say tunakatwa labda asilimia 25. It seems kwamba hiyo asilimia 25 iwe tu ni kwa nchi zote, kwamba nikitaka kusafirisha, lakini sasa ikifika pale labda boda tena kuna exemption. Sijui nikifanya hivi, yani hivyo yani. Kwa hiyo vitu vinakuwa ni vingi.
Biashara baina ya Tanzania na Kenya inashikilia asilimia 45 ya soko lote la Afrika Mashariki. Uchumi wa nchi hizi mbili kwa pamoja ndani ya jumuiya hii ni asilimia 76. Kutokana na kuwa na migogoro ya chini kwa chini baina ya nchi hizi mbili, asilimia ya bidhaa zilizosafirishwa kutoka Kenya kwenda Tanzania ilipungua kwa asilimia 60 katika miezi 6 ya mwaka 2017. Ili kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili, nazungumza na Profesa Samuel Wangwe, mtaalamu wa masuala ya uchumi na maendeleo. Nini hasa imekuwa sababu ya kushindwa kuondoa vile vikwazo katika zile sehemu ambazo biashara ilipaswa kuwa huru ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Nchi mbalimbali, uongozi wa nchi mbalimbali kusema kwamba kuna maslahi ya nchi yao dhidi maslahi ya jumuiya. Kwa hiyo wanapigania maslahi ya nchi yao. Ukiona nchi mbili au tatu zinagombana zenyewe kwa wenyewe na jumuiya inachukua muda sana kuwapatanisha, kulimaliza hilo swala, bado inaonyesha jumuiya haijawa na nguvu dhidi ya nchi mbalimbali.
Kuna picha ambayo imejengwa vichwani mwa watu wengi wa Afrika Mashariki kwamba jumuiya hii huenda ingefanana na baadhi ya jumuiya ya nchi ambazo zimeweza kufanya vizuri kupitia jumuiya zao. Mpaka sasa bado hilo halijawekwa wazi ama halijatokea mpaka sasa.
Tukiachana na masuala ya viongozi, wapi kuna tatizo pia?
Ilivyoundwa ile jumuiya yenyewe, lazima wakubaliane wote ndio jambo lipite. Haya, lakini la pili, lazima wote wawepo kwenye mkutano ndio jambo lipite. Lakini ya tatu, hata wakikubaliana wote jambo, lazima wote wa ratify sasa baada ya pale waridhie. Inaweza ikachukua mwaka mmoja, miwili, mitatu, baadhi wasiridhie na hilo jambo haliwezi kutekelezeka.
Ili Afrika Mashariki iweze kuunganishwa vyema na kunawiri katika nyanja ya kiuchumi, uhusiano mzuri wa kidiplomasia sambamba na kuboreshwa kwa miundombinu ni muhimu katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mwingiliano mzuri wa watu sambamba na bidhaa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.